Paul Nabiswa nakaribisha vile vile mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho kinaangazia masuala mengi, wiki ambayo imekuwa na mambo mengi, ikiwa hapo jana kumekuwa na ajali mbaya katika eneo la Naivasha na zaidi ya watu 39 wamefariki. Miongoni mwa waliofariki ni watu 11 ambao walikuwa wanahudumu katika kile kikosi maalum cha Recce ambao wanahudumu chini ya afisi ya rais. Lakini awali yoyote leo tunazungumzia suala la siasa za Machakos, na katika studio tunaye Bi Wavinya Ndeti ambaye ni mwanasiasa wa siku nyingi. Atatuambia na mipango gani na Machakos na vile amejitayarisha katika kinyang'anyiro ambacho kitakuwa mwaka ujao. Karibu sana.
Asante sana Paul.
Utajitambulisha, unajua ni siku nyingi.
Okay.
Naam.
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Wavinya Ndeti.
Naam.
Chairperson of political parties in Kenya, Vice Chair CMD,
Ndio. Ndio.
Also a businesswoman.
Naam.
Yeah, party leader wa chama cha Uzalendo.
Hey, una vyeo vingi sana.
Ni vingi. Yeah.
Sawa, Sasa tuanze hii safari ya Machakos kwa mfano.
Nashukuru Mungu. Ndio.
Nini kimekufanya utake ugavana? Manake ni kiti ambacho kimetisha, hakuna gavana wa kike kwa sasa. Nini kinafanya unaona wewe una zile nguvu za kugombea ugavana?
Ukiangalia hakuna kitu cha kutisha katika kiti cha ugavana.
Naam.
Ugavana namba unataka mtu anaelewa watu na anaelewa shida za watu.
Ndio.
Kwa hivyo kama wewe ni kiongozi na umefanya, nilikuwa mheshimiwa wa Kathiani. Nilipokuwa mheshimiwa wa Kathiani, kwa kweli nilifanya kazi vizuri mpaka nikatambulika kuwa namba moja kutumia pesa za raia.
Ndio.
Tena katika Women Fund.
Naam.
Ya kuendeleza maneno ya Women Fund, nikakuwa namba 2 katika nchi ya Kenya. Mi kile naelewa, najua naweza kufanya kazi na wananchi na kubadilisha maisha yao. Na kitu cha muhimu kama kiongozi ni kubadilisha maisha ya yule mama pale nyumbani, yule kijana pale nyumbani, yule baba pale nyumbani.
Naam.
Maisha yao utayabadilishaje? Ya? Na tena kiti cha ugavana pia, Paul, kinataka mtu ako na akili ya biashara. Lazima ukue pia, ukiwa administrator, lazima pia ukuwe na akili za biashara. Kama kaunti ya Machakos ukiangalia, ina vitu vingi sana, rasilimali mingi sana inaweza kuletea kaunti ya Machakos pesa. Ukirely na zile pesa unapata kutoka kwa central government, ama zile unapata zile unaokota kwa license na nini, hizo pesa hazitoshi.
Ndio.
Hizi rasilimali uko nazo utazitumiaje kuhakikisha kaunti yako imeweza kupata pesa za kutosha na kufanya maendeleo, apart from zile pesa zinatoka katika central government.
Ndio.
Ukiangalia kaunti ya Machakos na especially Mavoko, mahali mimi nilikuwa mheshimiwa, we are Mavoko Kathiani, we are the most industrialized in East and Central Africa. Hakuna mahali East and Central Africa iko kama hapa Mavoko. Kwa hivyo sisi kama Machakos County tuko mbele. Tuko mbele. Nao yote yalianzwa hapo enzi za zamani, wale waanzilishi wa Athi River, babangu alikuwa mwanzilishi wa Athi River, Mavoko ni alikuwa wale
Legico.
Legico. Babangu alikuwa wale wa Legico.
Naam.
Ya, alitumwa kutoka Ngelani akakuja Mavoko kuanzilisha town ya Mavoko. Na alipoanzilisha town ya Mavoko pia niye mtu Mwafrika wa kwanza kuleta kampuni mingi katika Mavoko kuanzisha industrialization in Mavoko.
Kwa hivyo tuseme baba yako ndiye alikuchochea kuingia katika mambo ya siasa kwa jumla?
Babangu hakunichochea.
Naam.
Nilisoma mengi kutoka kwake. Babangu alikuwa mfanyi biashara.
Naam.
Mfanyi biashara mkuu katika kaunti ya Machakos. Nakumbuka biashara ya kwanza ya supermarket ndiye alikuwa nayo na petrol station hapo Athi River, mahali mabasi zilikuwa zikisimama na hivyo. Alikuwa na akili ya kufanya biashara, alikuwa na akili ya kusaidia watu wake na kuempower watu wake. Nakumbuka alipohamia Athi River, watu wengi hawakutaka kuja Mavoko. Wengi walipokuja, kama babangu alikuja wakaishi karibu na mto Athi. Na karibu na mto Athi kulikuwa na viboko. Ndio jina la Mavoko likatoka hapo.
Mavoko ni kiboko.
Kiboko. Yeah, the hippopotamus.
Sasa B inabadilika na kuwa V.
Yeah. Ndio ikakuwa nini Mavoko. Na watu wengi walikuwa wanaona huku ni mbali sana. Baba alikuwa anawaambia kujeni, kujeni, kujeni tuishi hapa. Anasema huko kunaishi wanyama, kunaishi nini. Lakini tu with time, Wakamba wakashikana hizi mashamba kama Katani. Katani ilikuwa ya wazungu, Syokimau ilikuwa ya nini?
Ndio.
Ya wazungu, Lukenya ilikuwa ya wazungu. Wakamba wakakuja, wakashikana ndio wakaweza kuchukua nini? Hayo mashamba.
Na tuseme kwamba wewe unajaribu kugombea wakati huu kwa mara ya pili.
Ndio.
Nini kimefanya sasa hivi uone utapata tofauti na ilivyokuwa mwaka 2013?
Tukiangalia kwa kweli, siwezi kusema kuna yale kaunti ya Machakos zimefanya mazuri na kuna yale kaunti ya Machakos zimefanya mabaya.
Naam. Naam.
Ukiangalia kama serikali ya kaunti ya Machakos wametengeneza stadium, wametengeneza People's Park.
Naam.
Ile People's Park watu huenda hapo. Hayo ni mambo mazuri. Lakini yakiwa mazuri, wamepanda maua kwa barabara. Ukienda Chumvi, ukipitia hapo Chumvi, utaona kuna maua, kuna choo, hapo palikuwa vioski za watu walikuwa wakifanya biashara. Kuna mambo yale wamefanya. Lakini haya mambo kaunti ya Machakos, serikali ya kaunti ya Machakos imefanya. Haya ni mambo kweli yale wananchi wao wenyewe walikuwa wanataka yafanywe. Mwananchi ako na shida zake. Na ukichaguliwa kama kiongozi, lazima uangalie ni shida gani?
Kama nini? Naam.
Ni mwananchi yeye mwenyewe anataka nini?
Naam.
Kuna yale, na unajua watu wanashindwa wakiongea mambo. Ukiangalia rekodi yangu ya maji Mavoko, najua kazi nilifanya Mavoko.
Naam.
Nikatoa percentage ya chini mpaka nikaleta about 40, ilikuwa 43%.
Ndio.
Ya mpaka Kathiani. Ukiangalia kuna yale mambo wananchi wanataka. Na kama Nabwiso, acha Paul, what the nini shida iko hapa? Mtu anaenda kufanya yale yake. Aendi kufanya yale ya mwananchi. Ni kitu rahisi sana. Hii kiti hata hakuna kitu kubwa. Watu wanaongea ati governor sijui nini, kuna kazi mingi, hakuna kitu hapo. Pesa unapata, ubudget, kuna recurrent expenditure, kuna pesa za development. Enda kwa kila sub location ama kwa kila ward, wakupatie shida zao. Wakikupatia shida zao namba 1 mpaka 10.
Naam.
Na uambie priority yenu ni nini? Nipatieni according to priority kutoka namba 1. Yeah? Kila ward ni 40, ni wards 40 Machakos.
Ndio.
Yeah? Hizi ward 40. Kila ward ikupatie shida yake. Ukitatua na pesa ziko. Si ati pesa haziko Machakos, ziko lakini zinatumiwa vibaya. Ndio uliona serikali ya kaunti ya Machakos juzi imepelekwa katika Senate. Serikali ya kaunti ya Machakos imepelekwa na anti-corruption kotini kwa kutumia pesa za mwananchi vibaya. Ukienda kwa hizi ward uwaulize wananchi mnataka nini, number 1 to 10. Uambie mwaka wa kwanza nitawafanyia 1 ama 2.
Naam.
Mwezi wa mwaka wa pili nitafanya hivi.
Ndio.
Na ubudget. Pesa iko, uchukue mahitaji yao, ukichukua urudi kwa ofisi. Ukirudi kwa ofisi ukae na maofisa wako. Ukikaa na maofisa wako wakwambie tuangalie zile pesa ziko. Kwa hizi pesa tuko nazo ni kazi gani tunaweza kufanya? Tufanye yale wao wanataka. Hata mwaka wa kwanza tukifanya ile project ya kwanza tuliwaambia hiyo ndio tunaweza, then wananchi hawatakuwa na shida nao. We need leadership. Serikali ya county lazima i get involved.
Ijihusishe.
Izihusishe na mwananchi, yale mwenyewe mwananchi anataka.
Lakini kuna hii dhana kwamba watu wanasema mara nyingi kwa governor kukimbilia, yani kupigania ugavana, watu wanataka hela, manake kuna fedha nyingi, na hata umeona ripoti ya mkaguzi wa fedha za serikali imefanyika katika kaunti zingine.
Na Paul, rekodi yangu iko very clear. Namba 1, kutumia pesa za taxpayers katika nchi ya Kenya nilipokuwa mbunge wa Kathiani.
Naam.
Namba 2, kuhakikisha pesa za kina mama zimetumika vizuri katika nchi ya Kenya. Ni nini watu wanataka? Na kama hukujua kufanya biashara kabla hujakuwa mwanasiasa,
Naam.
hauwezi kwenda kufanya biashara na pesa za watu. You must be self-reliant. Kiongozi anataka mtu, whether uko kwa siasa ama uko kwa siasa, maisha yako yanaweza kuendelea vile ulikuwa unaendelea. Lakini wengi wao wanaingia katika siasa kwenda kujitajirisha. Hauwezi kujitajirisha na mali ya wananchi. Ukienda kutafuta pesa hapo, ndio unaingia kwa shida. Unasikia anti-corruption imekushika, unasikia umetumia pesa za mwananchi vibaya, umepelekwa kotini.
Lazima namba one ukuwe na akili zako wewe mwenyewe za kufanya biashara zako na uwe na mambo yako.
Ndio.
Na pia hata ukiwa gavana wa jamani unalipwa pesa mzuri. Enda ufanye kazi na banks. You understand? Si kama hata kama ni kujenga unataka kujenga, si uchukue loan, si unalipwa mshahara. Hiyo ni mshahara hukuwa nayo. Paul, ufanye mambo yako ya kujisaidia, lakini pesa ya mwananchi usicheze nayo, kwa sababu ukicheza na hiyo pesa hata haitoshi, haitoshi. Can you imagine kama ningekula pesa ya CDF? Kama ningekula pesa ya CDF Kathiani, wa jamani, zile development watu wa Kathiani waliona, singeweza kufanya kwa sababu hizo pesa zao sio mzuri, sio mingi, na kama ningekula pia singeweza kuwalipa. Ukiangalia katika kaunti ya serikali ya kaunti ya Machakos kuna nini, contractors wengi wamefanya kazi na hizi kazi hawajalipwa katika serikali za kaunti na hata serikali kuu. Ukipatiana kazi lazima uwe na pesa. Hauwezi kupatia mtu kazi kama una pesa ya kulipa. Ni kitu kibaya watu kwenda kukufa. Wengi wamekufa Machakos, wengi wamekuwa bankrupt. Ukiangalia wafanyi biashara wengi wale walikuwa wakifanya kazi katika kaunti, katika kaunti ya Machakos sasa ni maskini kushinda vile hii serikali iliwakuta.
Naam. Naam. Hiyo tutamuuliza Gavana Alfred Mutua kuhusiana na swala hilo. Lakini pia najaribu kuangalia hiki kinyang'anyiro ni kizito na tuangalie mambo ya chama kwa mfano, we ni kiongozi wa chama lakini eneo lako liko kwenye Wiper kabisa, na inakuwaje?
Ndio. Wacha nikwambie, number one, tulipokuwa na counties,
Ndio.
na ndio unaona hata counties are being ranked kutoka county namba 1, county namba hii, county namba hii. Sisi kama Wakenya ni nchi moja,
Ndio.
lakini ukienda kwa kaunti yako, ya, na si kugawanya Wakenya, hiyo ni kama nchi nyingine ndogo. Watu wa kaunti ya Machakos wanataka nini? Lazima, wacha nikwambie, sisi wote kuna Wakamba wa Kitui, kuna Wakamba wa Makueni, kuna Wakamba wa Machakos. Sisi Wakamba wa Machakos ni nini tunataka sisi wenyewe? Lazima tujiangalie sisi wenyewe, tuache kuangalia maneno ya chama. Yeah? Ukiangalia kama chama changu ndio official opposition katika parliament ya Machakos. Kwa hivyo usiseme na kama ni MP Wiper katika kaunti ya Machakos iko na MP watatu, sisi iko na MP wawili. Kwa hivyo ukiniambia ni dominant, mimi nashangaa ni dominant aje? Lakini kama vyama lazima tuheshimiane. Mimi siwezi kudharau chama ya nani, siwezi kudharau chama ya mtu ama ni dharau party leader ya chama kingine ama nini. Lakini watu wa Machakos sisi wenyewe ndio tulipatia serikali ya Wiper. Tuliwapatia kiti cha Machakos. Hii serikali ya Wiper ikiongozwa na Governor Mutua, ya, ndio imefanya nini? Imetuangusha. Watu wa Machakos wamekuwa maskini kushinda vile walikuwa. Sisi watu wa Machakos, wenyeji wa Machakos, sisi wenyewe ni nini tunataka? Tunataka maisha yetu yakae aje? Lazima sisi wenyewe tufikirie vile tunataka kuendesha kaunti yetu. Na wakati huu na wasi na naomba watu wa Machakos, na wengi wameamka, hatuchagui chama, tunachagua yule kiongozi ako na interest ya mtu wa Machakos.
Naam.
Wacha nikwambie, now I'll give you an example, Paul. Saa hii niende niambiwe for example kuna kazi Dangote kutoka Nigeria analete Kenya, tuitwe sisi, tuitwe tuongee, nikinegotiate hiyo kazi nitanegotiate iende Kitui ama nitanegotiate iende Machakos? Si nitanegotiate iende Machakos?
Naam.
Mali interest yangu hiko, kwa sababu watu wangu wako wapi? Wako hapo. Kwa hivyo watu wa Machakos lazima tukue selfish. This time watu wa Machakos lazima tukue selfish, lazima tujipende. Tusipojipenda hakuna mtu atatupenda.
Lakini naam.
Ukiangalia kingine pole, just education.
Naam.
Sub county moja, imagine inapata D 450 Ds. Kisomo. Sub county moja 400, no, no, no.
Lakini hiyo ni
450 Ds. Usiniambie ati hiyo education iko katika central government.
naam.
Katika county government kuna minister wa education. Kazi yake ni nini? Aliwekwa hapo afanye nini? Kama watoto wetu ako supposed kufanya kazi.
Na nyinyi mmetoa malalamishi kuhusu hilo?
Yes, ako supposed kufanya kazi na serikali kuu kuhakikisha Elimu ya watoto wetu inaangaliwa. Hao watoto 450 Ds kutoka sub county moja hawawezi hata kupata kazi ya askari. Sasa ndio unasikia kila siku huko Ukambani, unasikia watu wameuawa, wafanyibiashara wameuawa kwa sababu hatuja concentrate na yale mambo. Kuna zile shida za kindani. Zile shida za kindani lazima tuziangalie vizuri.
Lakini umesema gavana amefanya kazi kwa kiasi fulani, na huu mfumo wa ugatuzi ndio kipindi cha kwanza. Mbona tusimpe muda mwingine pengine muunge mkono wakati huu, alafu wakati huo mwingine, unajua ni awamu mbili tu peke yake, alafu mambo yanakwisha, hawezi gombea tena.
Paul, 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 it is about the lives of the people of Machakos.
Naam.
It is not about the leader of the county government of Machakos.
Naam.
Hii ni maisha ya watu wa Machakos. Watu wa Machakos wamechoka, pesa zetu zimeibiwa, maofisa wake wamepelekwa mpaka kotini, yeye mwenyewe amepelekwa mpaka kotini. Kwani sisi watu wa Machakos ni wajinga aje? How stupid are we? Sisi watu wa Machakos tutakuwa wajinga aje turudishe mtu amekula pesa zetu na tumeona amekula, amepelekwa mpaka Senate, akiulizwa hiyo serikali, no Paul, hiyo serikali ya county ikiulizwa swali kama ni A anapindua inakuja B. Akiulizwa hivi, ulifanya hivi na unafanya hivi, anaanza kusema wewe Paul ni mwizi. You understand? Na tuongee maneno ya Paul.
Lakini bado uamuzi hujatolewa kabisa kuhusiana na swala hilo kwa sababu bado mkaguzi.
Kesi iko kotini, ameshapelekwa na anti-corruption kwenda kotini, he keeps on appealing in court, it is already in court, Paul. Hiyo maneno iliangaliwa mpaka ikasukumwa mpaka kotini. Kwa hivyo hakuna kitu ya kusema hajapelekwa kotini.
Naam.
Already amepelekwa kotini kwa maneno ya ufisadi, na maofisa wake wamepelekwa kotini kwa maneno ya ufisadi.
Sasa unajua hayo ni madai kwa sababu bado yako kotini, hajakamilika. Lakini nitaka tu kujua wewe kwa sasa unafanya nini kuhakikisha kwamba usitumie ule ulegevu wake kujipatia kura. Yani kibinafsi unafanya nini?
Paul, mimi ukiniangalia kazi yangu ya Kathiani imeonekana. Mimi sio kujipigia debe ama kuja kuongea hapa. Kama ni kazi yangu imeonekana. Kama ni kazi yangu kabla sijakuwa mheshimiwa katika nchi ya Kenya ilionekana. Mimi ndio pioneer wa Computer Project for Schools. Nilipeleka computers hata sio Machakos peke yake. Mimi ni Mkenya. Huko Chulaimbo, Sekuru, Makueni, Taveta. I'm the pioneer of Computer Project for School. Yale yote ninafanya katika maisha yangu, nafanya nikifikiria nitapindua aje maisha ya wale wengine. Rekodi yangu ya Kathiani imeonyesha kazi yangu. Na nikatumia pesa za yale naweza kufanya katika kaunti ya Machakos.
Ingawa naam.
Yale hajafanya. Number one, aliwaambia watu, serikali ya kaunti ya Machakos iliwaambia watu wa Machakos itawawekea shawa katika kila nyumba. Hata ile serikali tajiri aje katika nchi ya Kenya, katika dunia, haiwezi kuwekea watu shawa katika nyumba zao. Ile inaweza kufanya ni kuvuruta maji, iwaletee maji karibu na nyumba zao, ikiwaletea maji karibu na nyumba zao, walipe mita, wa connect maji kwa nyumba. Kuna pesa mingi sana zilitumiwa ya kufanya, kuna pesa mingi zilitumiwa katika maji katika kaunti ya Machakos, water mapping. Hiyo water mapping and there are records to show. Hapa hakuna kuchukia mtu. Unajua hapa hakuna kuchukia mtu ama hakuna kitu kama hiyo. Walienda vijana wakafanya water mapping. Watu walikuwa wanaambiwa wafanye water mapping, maji inakuja katika nyumba yao. Mitaro ikaanza kuchimbwa. Mtaro unachimbwa ukiambiwa maji itapitia hapa ikuje kwa nyumba yako. Na wewe mwenyewe haujui maji yatatoka wapi ndio yakuja kwa nyumba yako. Kile ningependa kusema na kuambia serikali ya kaunti ya Machakos, watu wa Machakos wameamka. Kama ni maji, kuna yale mimi nitafanya hayakufanywa.
Na kama hilo swala la maji nadhani ndio tatizo kubwa sana huko.
Na mimi sio hiyo peke yake.
Nini kingine ambacho?
Maji sio shida. Number one, matatizo yale makubwa katika Ukambani ni maji, mahospitali, kisomo, infrastructure, which ni barabara na stima.
Naam.
Ukiangalia stima, electricity inatoka Masinga. Eneo nyingi sana Ukambani hazina stima. Na sisi stima inaproduciwa kwetu.
Naam.
Ukiangalia Maji, ukiangalia maji, Paul, tuongee maneno ya maji.
Lakini naam.
Kuna zile kazi wengine walifanya. For example, yule successor yangu, kama nilikuta ameanza kitu na akijaisha, nilichukua nikamalizia na nikaanza yangu.
Naam.
Yeah? Kuna zile project zilikutwa na serikali ya kaunti ya Machakos. Hii serikali ingechukua hizi project imalizie katika maji. Ukiangalia mito, tumebarikiwa sana sisi Wakamba. Na mimi sitaki kuongea kama vile wale politicians wengine wanaongea. Unasema nitafanya maji, nitafanya. Kama ni damu ya Athi River. Nilichimba damu ya Athi River na tukaweka treatment plant hapo. Yeah? Tukapiga maji kaenda kwa mlima pale Slaughter, watu wakaanza kupata maji na tukachimba boreholes. Yeah? Hiyo ni damu ya hapa. Tukienda Kathiani kuna Muoni Dam. Niliexcavate Muoni Dam. Ninajua Mungu amenibariki na niko na akili za kutumia akili zangu na wale wengine wote nafanya kazi na wao tuweze kupatia, kwa sababu kazi hauwezi kufanya peke yako, lazima ufanye na wengine.
Naam. Naam.
Tulete maji katika kaunti ya Machakos. Mito mingi imepitia katika kaunti.
Naam.
Mzungu alikuja hata akafanya, tuko na road map. By the way, Machakos iko na road map. Mahali water catchments, mahali tunaweza kuweka maji, mahali tunaweza kufungia, hizo vitu zote ziko. Kile kiko ni kuanza polepole. Mwaka wa kwanza unafanya 1 2, mwaka wa pili 3 4. Hivyo ukuwe na plan, proper strategic plan. Ukikuwa na proper strategic plan utamaliza. Maneno ya hospitali zingine zilianzwa hazikumalizwa, Paul.
Naam. Ndio.
Eh?
Na nataka kujua kwa sababu wewe umekuwa mbunge wa Kathiani na umesema kuna rekodi inaonyesha ulifanya vizuri, ulitumia fedha vizuri, lakini hilo lilikuwa eneo bunge moja. Unajua katika kaunti kuna maeneo bunge kadhaa. Sasa je, una uwezo wa kufanya hivyo katika haya maeneo bunge mengine? Manake kuna Mavoko, kuna Machakos Town na kadhalika. Inakuwaje?
Now, let me tell you now. Wacha nikwambie. Sasa Kathiani ndio ilikuwa Mavoko na Kathiani.
Naam.
Kathiani ilikuwa sub counties ngapi? Mbili.
Naam.
Kathiani ilikuwa moja.
Moja.
Kathiani nikakuja nikasukuma, tukakata Kathiani mara ngapi? Mbili. Tukakuwa na Mavoko na Kathiani. Hizo ni sub county ngapi? Mbili. Na ni manage kufanya kazi vizuri katika sub county ngapi? Mbili. Hizi zingine sita, hakuna kazi mingi hapo, ni kureplicate na kufanya kazi na wale viongozi wako huko kwa ground, ni ma MCA, ni MPs. Wako na pesa zao, sisi tuko na zetu. Ukifanya hivi na sisi tunafanya hivi, ndio watu waweze kuona nini, waweze kuona maendeleo. Na kama sio, if I could do in two sub counties, why can I not do in eight? Kama nilifanya kazi Kenya mzima, nikaingia karibu kwa kila province, nikaleta information technology in 1978, sorry, 1998.
Nilikuwa nashangaa sana.
No, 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 1990, nilitoka London 1997.
Naam.
1998, yeah? Kutoka 1998 nikapeleka to all provinces nane za the main main schools, nikapeleka computers na nikaweza kuhata kutoa wanafunzi wale walifanya exam za kwanza ni 2000 za computer.
Lakini nini ilikufanya
Kama ni experience ya kumanage na kumanage hata pesa, kumanage nini na watu, hiyo yote experience niko nayo.
lakini nini kilikufanya wakati huo kwenda kuzunguka nchi ukipeana computers wakati huo?
Kwa nini? Mimi nilikuwa one of the first ladies in this country kusoma computer science.
Ndio.
Nilipata master's degree yangu 1992. I was about 22 years, 23 years. Ndio nilipata masters yangu ya computer science. Na nilijua, mi nilikuwa na bahati, babangu ange afford kunilipia nisome computer. Na wakati hiyo kusoma computer ilikuwa pesa mingi sana, na hata akanituma ng'ambo. Nilipokuwa ng'ambo nikafikiria, mimi nimefaidika, ndio babangu amenisomesha, I'm one of the first women in Kenya to do computer science. Ninaweza kulipa nchi yangu aje? How do I give back to my country? Ndio nilikuja, zile pesa nilikuwa nazo, nilikuwa ninaenda, ninaongea na walimu, natafuta kama class, ninaanza na kompyuta 10. Na kompyuta moja wakati hiyo ilikuwa 100,000, 98,000, 100,000, 120. Ninanunua kompyuta 10, ninapeleka kwa kila shule. Nikipeleka kwingine hakukuwa na stima, napeleka generator na ninapeleka walimu, tunaanza kufunza watoto. Why nilifanya hivyo kwa nini? Nilikuwa nataka yani ni introduce hawa watoto wetu wasione hii ni kitu ati hii computer science ni kitu ingine.
Watu hawawezi kufikia, na wengi hata university hawangeweza kufanya thesis zao na kompyuta.
Ndio.
Mimi 1992 ninafanya thesis zangu ya masters na kompyuta. Wengi hapo hawakuwa wakifanya na kompyuta. Na hata ukienda kunini kompyuta ulikuwa ulipe pesa mingi ndio uweze kutumia hiyo kompyuta.
Na sasa wewe naona umekuwa na ufanisi mkubwa kwa biashara, kwa mambo kama haya. Kwa nini uingie kwa siasa hii, kuna kutukanana na kadhalika?
Unajua Paul, kutukanana, mtu akitaka kutukanana si atukanane hiyo sini yake. Si hata akinitukana itaingia hapa na itoke hapa. I know, najua nini nataka na najua ni kitu gani nataka juu ya watu wangu. You must keep your eyes on the ball. Don't let the noise disturb you. Ukisikia kelele mingi hautasonga, hauwezi kusonga. Kelele itapigwa, kutukana utatukanwa. Kwani ni wewe mtu wa kwanza kutukanwa? Hata ukiniita nini? Ukiniambia wewe Wavinya ni glass, na najua mimi sina glass, do I care? I don't care. You're the one who looks nini, ni wewe unaonekana mjinga.
Ndio.
Na ndio nawaambia wanawake, ukiingia kwa siasa, ukiingia kwa siasa, usijali vile watu wanakuambia, ukitukanwa, ukifanywa nini, usijali. So long as you know you're not that, why should you worry?
Ndio nilikuwa nataka kuuliza vile vile katika hilo. Watu wanasema kwamba adui wa kwanza wa mwanamke ni mwanamke, hata katika kupiga kura. Wewe umepiga hiyo hesabu manake
Women voted for me. Wanawake walinipigia kura nyingi wakati wa Kathiani, na hata wakati huu wanawake walinipigia kura mingi. Mimi sitaki kurudi yale. Paul, tuko na watu wanasimama, wanasema Wavinya, mimi nisamehewe. Kura zako 5000 unisamee, na anaongea mbele ya watu, najua mahali nilitupa. Mwingine anasimama, they are confessing. Mmoja hata ako katika hiyo serikali ya county ya serikali katika county ya government. Alisimama katika kanisa, ilikuwa Mwala. Akasema Wavinya, Mungu atusamee. Mimi najua mahali kura zako zilipotelea na zitapotea tena. Kwa hivyo yangu ni kuchunga kura zangu. Kura nitapigiwa, lakini lazima nichunge kura zisipotee.
Naam,
And I'm very confident. Na niwaambie saa hii, let me tell you, niwaambie this time, wakati huu, wajua hakuna mchezo.
Una moto sana leo. Na changamoto, labda hizi changamoto ambazo nyinyi mnapitia kama wanawake katika kampeni kama gani?
Ni matusi, lakini matusi hata mkiwa shule saa ingine silikuwa mna, hata ukitukanwa si mtu akutukane, usimtukane. Akikutukana usimtukane, mwachane naye kwa sababu ni mjinga. Ukiona mtu akianza kukutukana ama kusema mambo yako ya uongo, jua huyo ni mjinga na anakuogopa. You understand? Anakuogopa. That person fears you. Ndio anaanza kutumia maneno mengine ya intimidation, kusema uongo juu yako, ndio lose focus, uanze kufuatilia yale anafanya. Na waambia kina mama, hata mtu akikutukana usimtukane, mbariki. Bless them. Kwa sababu sisi kina mama, sisi tuko na watoto, sisi tuko na miji, sisi we are responsible. Na nikisema kitu, unajua Polo, unaweza kutukanana hapa. Uende nyumbani watoto hata wasione kama ni kitu. Lakini sasa mama asimame anza kusema maneno ingine. Nikirudi nyumbani hata watoto watashangaa, kwani mama ni nini nimefanya nini? Ni nini nimemshika? Wakina mama tufanye siasa zetu, tuuze polisi zetu, tusitukane watu, tusitusi watu.
Ndio.
Tufanye siasa za amani.
Na kuna kina mama ambao wanataka kugombea viti mbalimbali na wewe ni mmoja wao.
Ndio.
Unaweza kutoa wito gani kwao wakati wa haya mapambano? Manake si kazi rahisi, sio?
Wakina mama, mimi nakumbuka nikiwania kiti cha ubunge cha Kathiani, wengi walikuwa na pesa kunishinda. Walikuwa na pesa mingi kunishinda. You have to resonate with the people. Na lazima watu wakuamini. Uingiane na watu na watu wakuamini. Na wakikupatia kazi ufanye kazi yao. Kwa sababu nakwambia kama hata ni kiti cha Kathiani nilikuwa ninaomba, hakuna mtu angenipiga kwa hicho kiti. Ningekichukua asubuhi. Because my people trusted me and they knew, walijua mimi niliwafanyia kazi gani. Nawaambia kina mama, ombeni kiti. Na ukienda ongea na watu waambie mimi hiyo pesa mingi sina, siibi, mimi nataka mnipatie kazi, niwafanyie kazi. Msionyeshe, kuna wale watakuja na pesa, but ingiana na watu, resonate na watu, na waambie hizo pesa mimi sina. Kama una, hauwezi kuiba, uambie kile mimi natafuta ni kazi, niwafanyie kazi. Na wananchi, let me tell you, people resonate. Na vizuri watakuwa nasema kula kwa nani, kura kwa Mama. Wakule huko kura wapatie nani? Mama. Na ukiangalia katika nchi nyingi sana, angalia serikali ya Rwanda, more than 64% walichagua kina mama. Walipochagua kina mama, umeona Rwanda kumekuwa na amani. I think Wakenya, wakati huu ni wakati wa Wakenya kuamka. Wajamani, ongezeni kina mama, muongeze kina mama na muongeze kina mama katika serikali za kaunti, katika parliament ya Kenya na ya Senate, na katika viti vya ugavana, ndio tuweze kubalance katikati ya kina mama na wanaume.
Lakini mnafanyaje kuhakikisha kwamba kina mama wanajitokeza? Yaani hii elimu ya uraia, civic education, kina mama mnafanyaje kuwafikia? Kwa sababu nafikiria hilo ndio tatizo.
Mimi ni vice chair wa Center of Multiparty Democracy, CMD. Na katika CMD tuko na program mingi with the UN Women za kuleta kina mama na kuwafundisha juu ya kuingia, kuonyesha njia za kuingia katika siasa. Hata NDI pia wanafunza kina mama wengi. Kuna organizations mingi sana zimejitoleza kusaidia kina mama katika kuingia katika siasa. Kwa hivyo tunakuwa na forums. Hata sisi wenyewe tunapanga forums zetu, tunaita kina mama, tunaongea. Nakumbuka niliitwa niongee na kina mama wengine hapa Manzoni, wakati hao kina Jessica Mbalu na wengine wameingia parliament walikuwa hapo. Na nikawaelezea vizuri, nikawaambia yeye mengi, nikaenda nikawaambia yale yote nimepitia, na nikawaambia mkiona hayo msione hayo kama ni kitu, keep your eyes on the ball. Angalia mpira, wachana na hii kelele mingi. Ukisikia hii kelele mingi hakuna mahali utaenda. Na wengi wao wali manage kupata viti na kama sasa wako katika bunge la Kenya. Kwa hivyo kina mama wengi tunaongea nao, na tukitwa kwa forums pia tunaenda tunaongea na wao, tunawasitiza. Na kwambia hata ukiomba kitu usianguke, kwani ni mwisho wa maisha.
Na bado hivyo nyinyi kina mama mnapendelewa kidogo katika kuna nafasi za kuteuliwa. Sasa kwa nini wewe
We are equal people.
Naam.
Don't wacha kuambia kina mama wateuliwe. Paul, kwa nini mama asiingie aombe kiti?
Naam.
Sasa hapo ndio mnaangalia kina mama, mnatu undermine, mnatu underrate. Wakina mama wasimame waombe viti. Na wacha nikwambie Paul, mahali tunaenda, men are an endangered species. Ukiangalia corporate clients, most corporate or blue chip companies mingi, wanawake wameanza kusimamia. Leo ni kina mama, hatujui kesho kama itakuwa nyinyi. Kwa hivyo lazima sisi wote tufanye kazi pamoja, tuheshimiane, tusapotiane. Mkisupport kina mama, sisi kama wamama wa Kiafrika ama wa Christian, wa Kristo, sisi ni Wakristo. Na kama tukiwa Wakristo sisi mimi ni Mkristo na hata kuna Waislamu. Na ukiangalia katika Quran na katika Biblia, katika nyumba mwanaume ndio kichwa, mwanamke ndio nani?
Kichwa,
Shingo. Shingo, kichwa haiwezi kufanya kazi bila nini?
Shingo.
Shingo. Tunaelewana? Lazima naomba kina baba, yeah? Naomba ndugu zangu tu support kina mama, kwa sababu hata nyumbani kwenu mnaona zile kazi kina mama anafanya. Mama akiambiwa run company, mnaona vile anafanya kazi. Tusapotiane, tusiogopane. Na sisi wakina mama tukichaguliwa, turudi pia katika zile desturi zetu za kimila, desturi zetu za kimila na za Kikristo ama za Kiislamu.
Naam.
Ile heshima lazima tupatiane. Si ati umekuwa kiongozi, umekuwa kichwa na mwanaume amekuwa shingo.
Ndio nimetaka kukuuliza kuhusiana na hilo kwa sababu inasemekana kina mama wanapoingia kwenye siasa wanakuwa watu wajeuri, sababu ni uwanja wa makabiliano, sio? Unaona wakati mwingine kelele nyingi sana kwa bunge. Sasa hiyo inaathiri hata akiwa nyumbani, analeta shida.
Hapana, hiyo haiwezi kuleta shida. Tukiwa kazini, tuko kazini Paul. Sasa hii uko kazini.
Naam.
You understand? Na you are also working with other ladies here at work. Mkiwa kazini, mko kazini, lazima kazi ifanywe vile inapotakikana kufanywa. Mkiwa nyumbani, lazima kazi ya nyumbani ifanywe vile inavyotakikana kufanywa. Mama anajua mahali pake nyumbani, baba anajua mahali pake nyumbani. Lazima ukienda kila mahali ufanye nini? Uheshimu. Mimi namshukuru Mungu na Mungu amweke mahali pema mzee wangu. Mzee wangu alinisupport Na mzee wangu hata tulikuwa tunaenda na yeye katika mikutano ya kisiasa, hakuniacha peke yangu, alinisupport. Kile ningeomba wazee, mkitaka kukaa maisha mazuri nyumbani na bibi yako, na kama ameamua na ameamua kuingia katika siasa, msupport, ataenda na yeye nje, you understand, show watu wewe una support bibi yako. Eh? Because saa ingine hiyo ndio friction inaweza kukuja. Watu wakienda wakijua unamsupport bibi yako, hata yeye anafurahia akirudi nyumbani, eh? Anajua bwana yangu ananisupport. You understand? Na mimi kazi yangu nikifika nyumbani kama mama, kazi yangu nafanya nyumbani kama mama na tunaheshimiana.
Umewahi kujuta kuwa mwanasiasa, yani ku regret?
I have never regretted even one day. I have never regretted. Because, Paul, siasa, ukiingia, unajua siasa, watu wengi huchukua siasa vibaya, ni kama unaenda kuchukua power.
Naam.
Yeah? Na ukipata hiyo power inakuingia katika akili yako.
Naam.
Ukiingia katika siasa, unaingia, let's say I'm already empowered in my life.
Naam.
Na ile kidogo niko nayo ninaweza kusaidia. Lakini nikiingia pale kwenye siasa, I'll be more empowered with public resources. Na kama nimeempoweriwa na hizo public resources, basi nitumie hizo public resources vizuri. You understand? Kuempower wananchi wengine. Hiyo kazi unapatiwa, kama wewe unajua, kama wewe unasaidia watu hata kama uko kwa kiti, ukiingia hapo lazima gia yako ya kusaidia ifanye nini? Iende juu, uweze kusaidia watu wale wengine.
Juu. Naam. Naam. Katika kumalizia, kama kwa dakika moja, kuna vitu vipi viwili ama vitatu ambavyo unaweza kufanyia watu wa Machakos tofauti ili uchaguliwe? Nini unafikiria ni kitu tofauti sana kuliko vinavyofanywa pengine na wanasiasa wengine, hata si Machakos tu, kwa jumla?
Number one, public participation ni muhimu sana. Kama unafanya maendeleo, lazima ufanye maendeleo yale watu wanataka.
Naam.
Lazima usikize wananchi. Wananchi wanataka nini? Wao ndio unawaongoza, au jiongozi. Wengi wanachaguliwa, wanaingia pale, wanafikiria sasa wao ndio bosses. You're not a boss. Ukichaguliwa uende hapo, wewe ni mfanyikazi, wewe ni mtu wa mkono wa kufanyia watu kazi. Kwa hivyo mtu akichaguliwa kiti, nikichaguliwa kiti, watu wanajua na wananijua vizuri. Mimi naenda hapo kuwafanyia kazi. Watu wa Machakos County, ningependa kusema maneno ya maji, maneno ya kisomo, maneno ya health, maneno ya infrastructure, barabara, stima, nini hayo yote, empowerment ya youth na women. Na niwaambie vijana, serikali yangu ya kaunti ya Machakos, more than 50% itakuwa vijana, kwa sababu vijana ni 75% in this country. Na vijana wakiwa lazima tuwachanganye na wazee, kwa sababu panapo wazee mambo hayafanyi nini?
Lakini vijana wakiwa wengi wengi sana watavuruga wazee.
Hayaharibiki, ndio tuwafunze. No, hawezi kufuruga wazee. You know, it depends on how you are.
Naam.
There is a culture. Unajua, lazima watu warudi kwa zile culture zao. Sisi kama Wakamba tulifunzwa kuishi aje na wale watu wachanga kutushinda na wale wakubwa kuwashinda. We must go back to the drawing board as a people, and especially as a people of this country. Wengi wamesahau kule walitoka. Wengi wamesahau maadili
Ya jamii.
ya jamii.
Naam.
Lazima turudi katika maadili ya jamii. Na lazima kama kaunti ya Machakos nyingine tuangalie, lazima familia, hii family unit must be respected.
Naam. Asante sana. Amekuwa ni Bi Wavinya Ndeti ambaye anagombea ugavana katika kaunti ya Machakos. Anasema atahakikisha kwamba anakuwa gavana baada ya uchaguzi mkuu ujao. Wapiga kura wataamua. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kinachofuata ni Afrika Mashariki ambacho kinaletwa na kijana Francis Mtalaki kutoka maeneo ya Mombasa. Endelea kutazama KTN News.